J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Yes, leo kama unavyoona ni tarehe 11 mwezi wa 5 2024. Niko kwenye kituo cha magazeti hapa, meza magazeti, lakini nyuma yangu kuna mashabiki wa soka ambao wanatazama habari mbalimbali za magazeti kutoka hapa nyumbani. Na leo niko na gazeti Mwanaspoti kanakiwa michezo na burudani, kama linavyoonekana ukurasa wa mbele, vichwa vya habari vichache sana vikihusu Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Sasa kikubwa zaidi tunaona tetesi za usajili kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande wa Simba tunaona vile ambavyo Juma Mgunda anaendelea kupewa nafasi na mashabiki, lakini pia magazeti yakiwa yanaandika kama kusupport kile ambacho kinaendelea kwa rekodi ambayo ameiandika siku chache Juma Mgunda. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko Amani, kila kitu kipo under control, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Meza ya magazeti leo, kichwa cha habari kikubwa sana kinasema sababu tano Mgunda apewe, sababu tano Mgunda apewe. Ishu ya Inonga Chama iko hivi, ishu ya Inonga Chama iko hivi, kichwa cha habari ambacho kinaonekana hapo ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti Mwanaspoti, na ukurasa wa pili ndio una habari kamili, sababu tano Mgunda apewe Inonga Chama, ishu ipo hivi. Ndivyo ambavyo ilivyo siku hii ya leo. Lakini pia Gamondi ashtukia kitu Yanga, Gamondi ashtukia kitu Yanga. Muda atoa siri ya mabao ya jioni, Muda atoa siri ya mabao ya jioni, ukurasa wa 3 na habari kamili kwenye gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti ujipatie undani wa habari hiyo. Lakini pia tunaona vichwa vya habari ambavyo vimetawala kimataifa zaidi, Fulham na Man City leo Jumamosi, ratiba ya ligi kuu ya Uingereza ikiwa inaonekana pale. Lakini pia tunaona hapa Everton na Sheffield, lakini pia tunaona Man United na Arsenal kesho itakuwa hiyo, ni majira ya saa 12:30 jioni. Tunaona pia hapo ratiba mbalimbali na mambo mbalimbali katika ligi kuu ya Uingereza. Kama in case umepitwa na haya, kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti leo ujipatie undani wa habari hizo. Lakini pia tunaona ligi kuu Tanzania bara, KMC na Azam. Azam baada ya kuchapika na Simba Sports Club, sasa leo anarudi pale katika uwanja wa Azam Complex, lakini Azam kikanuni akiwa ugenini kwa sababu KMC pia anautumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wake wa nyumbani, na tunaona hapo leo ni saa 1 kamili za usiku, saa 1 kamili za usiku ndani ya Azam Complex, ligi kuu Tanzania bara ikiwa inaendelea. Ukurasa wa mbele wa burudani na michezo kwenye gazeti Mwanaspoti ndio iko hivi, na wewe anakuambia kata kiu ya burudani na michezo. Nyuma huku habari za kimataifa, Arsenal Man United inatawala, lakini pia kichwa cha habari kiwa kinasema kwamba Arsenal, Arsenal bwana, Arsenal bwana, lakini rekodi mbalimbali zikiwa zinaonekana mechi za Arsenal Mei 12 na Man United ambapo itakuwa ni siku ya kesho, lakini pia Mei 19 na Everton watakuwa nyumbani. Ukurasa wa habari wa gazeti Mwanaspoti ukurasa wa nyuma una habari kamili siku hii ya leo, ikiwa leo ni Mei 11, 2024. Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti leo kwa vichwa vya habari vichache ambavyo nimekuletea siku ya leo, lakini mbali na hapo kuna magazeti mengi sana ambayo yanaweza kukupatia vichwa vya habari vya michezo ambayo pia mengine sio ya burudani na michezo, lakini ukurasa wa nyuma wanaandika habari za burudani na michezo. Endelea kuwa nasi zaidi na zaidi, lakini pia tutaongea na mashabiki wa soka nini kile ambacho wanakiona hivi sasa mwenendo wa timu zao, tukizungumzia zaidi kwa hapa nyumbani ligi kuu Tanzania bara, upande wa Young Africans, Simba Sports Club. Pia tunaona kwa upande wa Young Africans ambaye anaongoza ligi, lakini pia Simba Sports Club na Azam ndio ambao wanafuatia kwenye nafasi hiyo, na Simba tayari kupitia mechi ya juzi amejihakikishia zaidi kuendelea kukaa katika nafasi nzuri ya kuania kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ambao unaofuata, lakini pia aendelee kufanya vizuri katika michezo ambayo imebaki. Mpaka sasa Simba amecheza michezo 25, lakini Azam ameshacheza michezo yake 26, Young Africans amecheza michezo 26, amebakisha michezo minne. Kwa hiyo mbio za ubingwa tunaona wakiwa wanaelekea tamati, Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imenoga. Takuletea baadhi ya mahojiano na wadau wa soka, lakini pointi ya msingi ni kuendelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule ambayo ina mazingira mazuri, madarasa ya kisasa, mabweni ya kisasa, lakini pia maabara ambayo imesheheni vitabu vya aina vyote na wana walimu wenye weledi na uzoefu mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri katika vidato vyote, hususan kidato cha nne. Kila mwaka wanafunzi wanapata matokeo mazuri au alama nzuri ambazo zinawezesha kujiunga na kidato cha tano. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sina la ziada kutokea hapa kwenye meza ya magazeti. Tuendelee kuangalia interview nyingi za mashabiki, pia wachambuzi wa soka na pia tetesi mbalimbali kupitia Sport Info kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok, jina moja la J&R Mtita TV. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.